Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma Isaya ile 54 anzia ule mstari wa 11.
Amen. Mstari wa 11.
Amen. Huu ndio urithi. Huu ndio urithi. Jamani, Biblia si mnayo hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia si mnayo hapo?
Amen.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana.
Wa watumishi wa Bwana.
Sasa mimi niliposoma huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, hivi hapa haraka haraka huwezi kuona, lakini urithi anaozungumzia maana yake ni Mungu akae ndani yako. Ulimi wowote, silaha yoyote, maneno yoyote, vita yoyote itakayoinuka juu yako wewe mwana wa Mungu itaangushwa. Adui yoyote atakayeinuka juu yako ataanguka. Huo ndio urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio urithi. Siku moja wakati namwombea mgonjwa mmoja ambaye alitolewa kafara kwa ajili ya Freemason, miaka yake tu ilikuwa imebakia kidogo ya kuondoka hapa duniani. Wakati nafanya hiyo ibada namuombea, yale mapepo yakawa yamelipuka, yakasema hivi, mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu, una nguvu za Mungu, tangu tumekutafuta tumeshindwa, unataka kitu gani hasa ili uweze kutuachia huyu mtu? Maana tulipewa na mama yake siku anazaliwa siku 3, alikabidhiwa kwetu siku 3, na wiki 2 zilipoisha mama yao alileta picha, tukamwacha aendelee kuishi duniani ili akifikisha miaka 20 tuje kumchukua. Sasa tumesumbuka naye, huu ni mwezi wa 3 tunapambana wewe, tumeshindwa. Unataka kitu gani tukupe cha thamani hapa duniani utuachie huyu? Nikawauliza, kwani nyinyi mna mali gani huko ili muweze kunipa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani nyinyi mna mali gani huko? Nikasema sisi tuna mali nyingi sana, nyingi sana. Nikauliza ni mali gani mlionayo kuzimu? Nikauliza ni pesa? Nikasema kule kuzimu hakuna pesa, ila wanadamu walioko duniani ndio wanapenda pesa. Sisi kule tuana tukisema tunawapa hatuwapi pesa, ni vimajani tu. Tunawaletea vimajani huku duniani wanaviona ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikauliza kwani kule kitu cha thamani kuliko vitu vyote ni kitu gani? Wakasema kitu cha thamani kuliko vitu vyote kule kuzimu ni damu. Wakasema damu zinauzwa mpaka sokoni. Yaani masoko ya kawaida kule kuzimu ni kama hapa duniani, masoko pia yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kule kuzimu damu inapokosekana, wa mapepo mengi tunakuja huku duniani. Tunapokuja duniani vifo vinakuwa vingi, ajali zinakuwa nyingi, mimba tunachomoa za kutosha, yani kila kitu tunaharibu kila kona, matukio yanakuwa hayaeleweki ya ajabu. Ujue kule kuzimu damu imeisha. Akasema hakuna pepo wala hakuna shetani anayeishi bila damu. Mtu anaweza kudanganya. Na sasa hivi kwenye mitandao ya Freemason, ya mitandao ya kijamii wanaonyesha Freemason, jiunge bure, hakuna kafara, sijui na kadhalika. Uongo. Kwanza wale ni matapeli. Freemason haunganishwi kwa kutumia mtandao wa simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, usije ukalogwa. Freemason hawaunganishwi kwa kutumia Facebook.
Utajiri, hazina walionayo wanaoitegemea kule ni damu. Kuzimu ukiwa na damu, wewe ni tajiri mkubwa sana. Unapokuwa na gara kama hili limejaa damu, wewe ni tajiri mkubwa sana. Ndio maana hata Yesu kama singaliweza kumwaga damu msalabani, wala tusingekombolewa ng'o, si kwa damu za wanyama ng'o, ila damu ya Yesu peke yake ndiyo inayoenda kulipa. Maana yake na kule kuzimu bila damu hawaishi. Fuatilia wachawi wengi, wachawi wakubwa, huwezi kumkuta na mali za duniani. Lakini kuna wale wanaotembea mitaani huko mnawajuaga, wanatoa vitu kwa watu. Kuna mtu anakuambia huyu ana utajiri wa milioni 40. Hamjawahi kusikia hicho kitu? Hamjawahi kusikia? Huyu ana utajiri wa milioni 40. Ukiangalia nyumba inayolala ni ya nyasi. Kwa nini? Kwa sababu walio katika ulimwengu wa kiroho, maisha yao, urithi wao sio mali, urithi wao sio magari, urithi wao sio pesa, urithi wao sio viwanja. No. Ndio maana Yesu naye anasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote mtazidishiwa. Nini maana yake? Kitu cha kwanza ambacho utakiwa kuwa nacho mtu wa kiroho, wala usihangaikie kurithi magari wala utajiri. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati utakuta watu wanaoitwa wana wa Lawi. Biblia inawataja hawa hawana urithi huko walikotokea. Ni sawa na manabii, ni sawa na wachungaji. Wachungaji ambao hawanaga urithi huko kwao. Ukiona mchungaji aliyeitwa na Mungu anaenda kugawana urithi kwao, huyo hajaitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inakataa ya kwamba ukishakuwa mtumishi wa Mungu, ukishakuwa mchungaji, ukishakuwa sijui padri, ukishakuwa nani, kwanza wale padri wenyewe, padri wale walasi wenyewe, mpaka wanaenda kusaini kule kwa wazazi kwamba kuanzia sasa huyu sio mwanafamilia, huyu ni mwanafamilia ya Kristo. Manake hana chochote kule kwao. Sasa unakuja, urithi ni upi? Urithi ndio anaozungumzia Mungu huu, ya kwamba huu ndio urithi wa wana wa Mungu. Tumekuwa sana tukihangaika na mambo ya duniani, tumekuwa tukitabika na mambo ya duniani. Wakati mwingine tunaingia makanisa yetu tukihangaikia mambo ya duniani. Ndio maana unakuja na Isaya anasema kwenye sura fulani, anasema ya kwamba hayo ndio mafungu ninayotaka mnayofunga kwa ajili ya kutaabikia mambo mnayohitaji nyewe wenyewe. Maana yake ni kwamba tunahangaika na vitu ambavyo viko tofauti na ufalme wa Mungu. Siku moja tumeenda kutatua migogoro ya familia. Hiyo familia alikuwepo mzee wa kanisa. Kulikuwa na migogoro ya kugawana mambo ya urithi, mirathi. Wakati tunashauriana pale kwa ustaarabu, yule mzee wa kanisa akatoa kauli mbaya. Akasema, mchungaji, mchungaji nisikilize. Yaani kabisa mpaka na mishipa imekaza kweli kweli. Akasema, kuliko mimi niache kugawana hizi mali, kuliko mimi niwarudishie, maana alikuwa amechukua vingi. Anasema ni afadhali Yesu akae pembeni nipambane na ndugu zangu.